Haramu katika Uislamu mtoto wa Kiislamu kuzika mbwa kwa maana ya kutengeneza utaratibu wa mazishi ni haramu. Kuchukua pesa za watu kwa maana ya rambirambi ni dhulma na wizi. Yani hiyo ni dhulma na wizi kwa sababu msiba huo sasa mbwa. Unajua kuna kisa kimoja alikihadithiaga Sheikh Pozeo zamani, miaka ya zamani sana.
Wamechangisha lambilambi. Naam.
Kuna mfalme mmoja, na nadhani hiki kisa ndo kimetumika. Kuna mfalme mmoja alifiwa na mbwa. Mbwa huyo huyo alipofiwa na mbwa akatangaza mazishi. Watu wakaja, watu wakatoa salamu za rambirambi, wakatoa pesa, wakapanga mipango ya mazishi, watu msiba mkubwa, chakula kimepikwa na nini. Watu wakamfuata shehe kama mie Sule mlivyonifuata. Bwana mfalme kule kaandaa mazishi, mbwa wake kafa na shughuli ni kubwa saizi, kuna mchele unapikwa, nyama zinapikwa, msiba mkubwa, salamu rambirambi watu wanafanya.
Imetolewa.
Shekhe, ili jambo haramu halali? Shekhe akapagawa, haramu, haifai na nini. Yule mfalme akamwambia shekhe, shekhe njoo. Akatoa maagizo, watu akaenda akamfuata shekhe. Shekhe akachukuliwa akaenda mpaka kwa mfalme. Afika kwa mfalme kasalimiana. Sasa shekhe anaulizwa jambo hili haramu halali? Sema kabla mjamuuliza shekhe, nina ujumbe kwanza wa shekhe. Shekhe mwenyewe na ujumbe wake, ni mfalme mwenye mbwa ana ujumbe wa shekhe. Akamchukua mfalme, akamchukua shekhe akaenda naye ndani, akamwambia shekhe, kabla hujaenda kutoa hiyo fatwa unayosema, hapa na fungu.
Fungu lako.
Mbwa alipokufa alinipa wasia kwamba kabla ya kunizika shekhe apewe ili fungu.
Fungu lake.
Kwa hiyo huu mzigo wa kwako. Jamaa akapewa mfuko wa hela. Shekhe alipotoka akabadili maneno,
Kwamba si haramu kumzika.
si haramu mbwa akiwa amekufa unaweza ukamzika, si haramu. Sasa mimi nataka niseme asijakawa Wema Sepetu na watu wake wamecheza huu mchezo wa mfalme wa kifo cha mbwa.
Inawezekana, inawezekana.
Mimi sio huyo shekhe wa mizigo bwana, mimi mzigo tayari ninao. Haramu, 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 ni makosa.
Sasa
Na wale wote walioenda kupeleka pesa zao wameibiwa tu. Hakuna hiyo kitu, hamna hiyo kitu katika dini.
au labda kutoa kwa upendo.
Hakuna msiba. Anafarijiwa Wema kwa lipi?
Kafiwa na Manunu, Manunu alimchukulia kama mwanae.
Hauwezi kuwa na mnyama, hawi kiumbe, hawi mtu, hawi yani, hawezi kuwa mwanao, hawezi kukurithi wala huwezi kumrithi. Hakuna salamu za lambilambi, hakuna lambilambi. Pole ya kufiwa kwa maana ya kuumia ya mdomo inaruhusiwa. Hiyo pesa inakwenda kusaidia nini? Kwa sababu tunapotoa fedha kwa ajili ya msiba, lengo letu ni kuwakimu wanaokaa kwenye msiba ili wapate chakula. Sasa wewe unatengeneza kikao cha msiba wa mbwa kweli? Sheria ya dini hairuhusu hiyo. Huu ni uhuni katika dini, niwe tu mkweli.
Wapo wasanii marafiki ambao walienda kushiriki pale nyumbani baada ya taarifa tu za msiba wakaenda kujazana nyumbani.
Hakukuwa na sababu ya watu kwenda kufanya msiba kwa mbwa kafa. Mbwa alitakiwa alipokufa achimbiwe shimo, afukiwe, kesi imeisha. Huu ni uhuni katika dini.
Walikuwa wanamfariji labda mwenzao kafiwa na mtoto wake,
Na yule si mwanawe, yule ni mbwa tu.
alikuwa anamchukulia kama mwanae.
Wema ni mtu, alimchukulia kama si mtu, yule si mwanawe. Wema anatakiwa ajue katika dini kuna mipaka, na yeye ni Muislamu. Afike mahala autambue Uislamu.
Ndio.
Uislamu una mipaka. Hata kama tunaiangalia dunia, ipo siku tutakufa, tutaulizwa na Mwenyezi Mungu. Wema ni mtoto wa Kiislamu. Asifanye vitu kutaka kuifanya dunia imuone yeye nani. Afanye vitu kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Ni kweli kamlea mbwa kaishi naye kwa mapenzi, lakini sheria ya dini alitakiwa aulize mashehe, nishafiwa na mbwa wangu nampenda, nifanyeje? Utaratibu ukoje? Ndo alichopaswa kufanya, sio kufanya mambo ya kihuni katika dini. Mwisho wa siku kuna watu watahisi Uislamu unasema hilo jambo kwa sababu Wema ni kioo cha jamii. Watu wanamuona Wema kama Muislamu, wanamuona kama Muislamu, wanamuona kama kioo cha jamii. Kwa hiyo asiwapotoshe watu. Usifanye kitu ambacho kesho kutwa kuna watu watakifuata, utabeba mizigo ya dhambi isiyokuwa na sababu. Tulionayo ni midogo, mikubwa, tuiombee hii iondoke, tusiongeze mingine isiyokuwa na sababu. Katika hili wamefanya uhuni vijana, uhuni wa kupita kabisa, na mashehe wanapasa kukemea jambo hili, si jambo la kuliacha, si jambo la kuliacha.
Sawa sawa. Hapo hapo kwa Wema hapo tumalizie na hili. Kwa maana hiyo swala la kuchangisha lambilambi na kuweka msiba, kuweka matanga na nini, hiyo pia
haramu, haipo katika Uislamu. Msiba wa nani?
Matanga.
Mbwa akifa anazikwa, matanga mwanadamu, mbwa anawekwa matanga, anawekewa matanga mbwa.
Ushasikia matanga ya
Matanga ya ng'ombe, mbona hatuweki matanga ng'ombe kila siku tunawafuga?
Oh, wana matanga. Msiba unaisha lini? Leo? Ratiba msiba unasema inaisha leo.
Ni haramu, madhambi. Hicho kikao chote madhambi, au wote wanabeba madhambi. Kama watoto wa Kiislamu wako hapo, wote wanabeba madhambi na wakatubu kwa Mola wao kwa makosa walioyafanya.
Nimeona
Hakuna lambilambi ya matanga ya mbwa, hamna matanga ya mbwa.
Nimeona mpaka wengine walikuwa wanataka kuweka na nyimbo kabisa, kutunga nyimbo za mbwa Manunu, kwa nini amefariki?
Kwa nini amefariki? Kwani Manunu nani? Kafa mtume wa Mwenyezi Mungu, itakuwa Manunu Manunu takataka tu.
Dokta, ulizungumzia kwamba Wema Sepetu ni Muislamu, na tukija hapo hapo kwenye hawa watu maarufu ambao kila mtu ana itikadi yake ya kidini, mtu maarufu wana mambo yao ya kidunia ambao wanayafanya, lakini kuna mambo yanapotokea watu wanasema alafu huyu Muislamu kabisa, kwa nini anafanya hivi? Tukirudi kwa Wema Sepetu, ana mwanaume ambaye anaishi naye, lakini mwanaume wake itikadi yake ya kidini ni Mkristo. Lakini ukija kuna watu maarufu wengine kama Harmonize pia anaishi na mwanamke ambaye itikadi ya dini ni tofauti, japo wote kila mtu anasema kuna muda utafika watabadili dini, lakini kwa sasa wanalala kitanda kimoja, wanaamka pamoja. Ni wasanii, tukiachana na usanii wao, wanachokifanya hicho kwa taswira ya jamii na imani yao ya dini ambayo tunaamini wana imani hiyo ya Kiislamu.
Kimsingi hayo ni makosa. Hayo ni makosa. Zinaa ni katika dhambi ambazo Mwenyezi Mungu ameziharamisha, ni katika yale mobekati, yale madhambi saba yenye kuangamiza, zinaa imo. Sasa swala la mtu kuishi na kimada au kinyumba, si tu Mkristo, hata kuishi na kinyumba si Muislamu kwa Muislamu ni haramu. Sheria hairuhusu Muislamu kwa Muislamu kusolana au kuchukuzana au twende tukajenge maisha. Sheria inataka watu wafunge ndoa. Kwa hiyo kama kuna msanii yoyote anaishi na mwanamke au mwanamume bila kufuata utaratibu wa kisheria wa kidini, hiyo ni makosa na hayo ni madhambi anayafanya. Atajikuta anajitengenezea amali mbaya katika maisha yake, na inawezekana madhambi anayofanya mtu maarufu yakawa makubwa zaidi kuliko anayofanya mtu sio maarufu, kwa sababu kuna watu wanaweza kujifunza wakaiga kupitia wewe, ukajikuta unabeba mzigo mkubwa wa lawama mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kuandaa watu kisaikolojia kufanya madhambi, kwa sababu watu wanakuiga. Na shida kubwa niseme tu, vijana wengi wa Kiislamu wanafanya vitu vingi kwa utashi wa akili zao bila kutaka msaada wa viongozi wao wa dini na kujifunza kutoka kwa viongozi wao wa dini. Narudia tena, swala la msiba wa mbwa Wema Sepetu, wajibu na jukumu alilokuwa nalo Wema la kwanza ilikuwa ni kuwauliza viongozi wa dini utaratibu unapofiwa na kiumbe si mwanadamu ambaye unampenda, sheria ya dini inasemaje juu ya maziko au kumhifadhi mnyama huyo au kiumbe huyo. Huo utaratibu ulitakiwa ufuatwe, lakini kimsingi tu ni kwamba yaliyofanyika ni makosa katika sheria ya dini.